Simba wamekuwa watawala kwenye huu mchezo mbele ya Namungo wakipata ushindi mabao 2-0, mabao ambayo ama kwa hakika yamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi hicho cha Simba kurejesha morali ile ya kutosha, na sasa wameingia fainali kwenda kuwafuata Azam. Ni fainali ya Azam na Simba.
Ona mchezo bora na nafikiri aliyestahili kuweza kushinda basi amepata matokeo. Ni matokeo ambayo yamewekwa kwenye quality zaidi kuliko ambavyo ingetokea kinyume na hapo. Yaani story ingekuwa kubwa kama Namungo angekuwa kamfunga Simba kwenye dakika 90 hizi. Pengine tungetarajia angalau kwenda kwenye matuta, ingekuwa ni story, na Simba kutoka ingekuwa ni story. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea hakistushi sana kwa sababu ya ubora ambao Simba wamekuwa nao na namna ambavyo wamecheza. Pengine tunazokutarajia ni kwamba tu ni fainali itakuwa ya namna gani, hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa sababu ubora wa Azam tumeuona, ubora wa Simba tumeuona. Pengine tusubiria fainali bora zaidi kuliko na hii imetokana na Simba alichokifanya msimu huu. Misimu mingi sana Simba na Yanga wamekuwa hata vikosi vya pili vya pili vya pili vya pili. Lakini safari nafikiri mashindano ya Mapinduzi yamepewa heshima yake, vikosi hivi tunaviona ni kamilifu. Kwa hiyo katika ukamilifu tunakwenda kuiona ligi kuu pengine kama mchezo wa ligi kuu wa NBC sasa unafanyika pale Zanzibar.
Michael,
Ni mechi ambayo kimsingi tumeona kama imeegemea upande mmoja, na kilichotokea watu wengi walikuwa wanatarajia hivyo, kwa sababu uliangalia pia hata kikosi ambacho kilikuwa kimeanza cha Simba, ulikuwa unaona kabisa kwamba mwalimu Franco Pablo alikuwa anamaanisha kwamba analihitaji kombe ama anahitaji kufika fainali. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi, japo Namungo amepoteza, lakini Namungo pia walilazimishwa kufanya makosa ambayo kimsingi yameenda kuwaadhibu. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea nadhani sio story kubwa kutokana na rekodi pia za timu zote hizi mbili. Kwa hiyo kile ambacho watu wengi walikuwa wametarajia ndicho ambacho kimeenda kutokea. Cha msingi ni kwamba mechi ambayo inaenda kuzua sasa maswali mengi kwamba nini kitaenda kutokea kutokana na ubora wa timu zote mbili ambazo zimecheza leo ama zimevuka leo katika fainali, ndio kitu ambacho pengine ni mdahalo mkubwa kule mtaani kwamba je, Azam FC watashinda kombe hili ama Simba anaweza kalipata baada ya kuingia fainali mara ya pili mfululizo.
Hatuna la ziada kwa muda.